Nimesoma kisa cha kijana mmoja amekaa kwa rumu yake na simu, anaangalia picha mbaya, anaangalia movie sijui nini, vitu vichafu. Sasa yule kijana mlango uko wazi, amesahau kufunga, lakini anaangalia kwa uoga asitokezee mtu. Mara akasikia kama nyayo za tembea, akainuka mbio kwenda kufunga mlango. Juu yake kuna dirisha, likamgonga mpaka akazimia. Ile sauti ya uchungu wa ile dirisha kugonga kichwa, wakatoka wazazi wake mbio, wakija wakakutana na paka yuwakimbia, wakiingia huyu na nini, wakamsaidia first aid. Alipopata fahamu aulizwa, lakini wazazi wakaiona ile simu yake na uchafu ambao anatazama. Wazazi wakamwambia kulitokea nini? Akasema nilisikia kama miguu yenu mnakuja. Wakamwambia umejiua na aliyekumaliza ni paka. Amejiumiza kwa ajili yuwamkimbia paka asimuone, lakini hajui kwamba angekuwa na tauhidi ya kujua kwamba anna Allaha in ya'lamu sirra wa akhfa, huyu hangefanya upuzi huu. Mwanadamu mpaka kukuona ukaona ni shari, basi kumbuka lile la shari likionekana na Allah ni hatari katika maisha yako.
Hii ni An-Nisaa TV.